0784551616. Mtani H2K anaendelea kuchapa story na wakali.
Funguka 1 2 3.
Ya, kiukweli bado tuko nao na ni wale wale, kuna kina Amadi, kina Yuzo, kina Bakari, Ima pamoja na mwingine hapa bado hawajaongea. Wacha tumsikie. Ima, tuambie unajisikiaje pale ambapo ndo demu yako anafunguka kwamba bwana, hii ni Valentine, lakini ngoja nikwambie ukweli, mimi nina virusi vya ukimwi.
Siwezi kujisikia vizuri.
Kwa unachukua hatua gani?
Huyo ni kumshauri tu.
Na utamshambulia na mangumi sita hivi?
Hapana, hapana. Ni kumshauri, siwezi kumshambulia.
Sasa unamshauri vipi na wewe hujajua hali yako ya kiafya?
Mimi nitaenda kupima kwanza.
Okay, Ima ameongea kipoa lakini sidhani kama ndo reaction yake itakuwa hivyo. Hebu tuambie Yona.
Bwana, kwa mawazo yangu mimi niko tofauti kidogo na wenzangu washikaji hapa. Wote wamesema labda unaweza kumwambia, ila kabla ya kumwambia ulitakiwa ufahamu kwanza afya yake vipi, ili unapoenda kumwambia ujue unamwambiaje, unaanzaje. Kama ikiwa the same unaweza kumwambia hata straight, kwa sababu wote mko the same, lakini ukiona ni tofauti ndio utatafuta sehemu labda mkarelax kwanza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unabidi umshawishi kwanza akapime?
Cha kwanza ingekuwa kwanza kupima kabla ya kujua.
Sio kumshauri aende akapime, ila waende wote yani. Aambie like kabla tujafanya hii kitu face to face, yani ile bila kanda mbili na chochote, tutoke hapa mguu kwa mguu twende tukapime. Baada ya kupata majibu ndo tunani. It's serious kwa sababu hata kama utakuwa unajijua wewe ukoje, lakini inakupunguzia.
Abdul, unajua unaongea kwa sababu hiyo situation haijakutokea. Kwa mfano ndo assume Abdul situation kama hiyo ndio imekutokea pap. Tayari sasa ndio umeshampanga mtu kwamba oh baby baby tukutane leo sehemu fulani hivi na hivi na hivi, Valentine Days ndio hivi tunatoka labda night nini, mko somewhere mpo wawili, yani labda sio mmekaa labda kwenye dinner, sio labda mmeenda kutoka labda ndio mnaongea, yani mpo sehemu ambayo mnatakiwa mfanye sex sasa, kwamba ile kwenye kitendo tayari.
No. Unajua taarifa ya kwamba tutafanya inakuja kabla ya Valentine Day, before a day, si ndio? Ina maana mnapeana taarifa. Sasa ule muda wa kupewa taarifa wewe unajielewa kwamba mimi niko hivi, si ndio? Kwa pale sasa ndo pakumwambia kwamba okay, hatuwezi kufanya kitu fulani mpaka twende tukapime. Yaani hiyo ndio inakuwa easy way ya kukusaidia wewe. Lakini
Hapo hapo on spot. On spot hapo hapo kweli Bakari unaambiwa on spot kwamba bana mimi ndo ishakuwa hivi, unajisikiaje?
Unajua hiyo hapo 1 2 3 hicho ni kipimo cha upendo na uaminifu. Umeona? Yaani imetokea issue kama hii hapo mkiwa katika maongezi yenu. Mimi nahisi amekuja kukuambia, amekuonyesha anakupenda na hakutaka kukuuguza. Kwa hiyo mimi nahisi kabisa kwamba kufanya mpaka hivyo, ikitokea kwamba mmeachana wewe utamuumiza. Umeona? Mimi nahisi process kama tu ya kuendelea kutumia mpira iendelee vile vile. Itakuwa poa zaidi.
Basi fresh, Bakari anatukumbusha kwamba kutumia kinga bado ni muhimu.
Shujaaz Radio Show na DJ T.